Cha tatu ni cha fungu la kumi. Haleluya! Katika kichwa yangu huko nilikosoma nimeambiwa watu watapokea wakiweka kwa mifuko iliyotoboka toboka. Haleluya! Hii mifuko ya kutoboka toboka imalizike leo. Mifuko ya kutoboka toboka imalizike leo. Na mtumishi wa Mungu anapotamka baraka upokee. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la kumi ni matarajio unayotarajia kila mwezi. Fungu la kumi ni matarajio unayoyatarajia baada ya kazi uliyoifanya. Fungu la kumi ni mshahara unaopokea kutoka kwa kazi yako ama kwa kazi ya mtu mwingine. Haleluya.
Amen.
Wengi wanasema ya kwamba fungu la kumi ni la wafanyikazi peke yake. Mfanyikazi anaweza kufanya kazi na akaja kukuomba tikiti wewe ambaye huko kazini.
Ni kweli?
Kwa sababu zake anaweka kwa mfuko wa tumbo.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Ni wangapi hawavijui hivyo?
Ah, mimi natumai
Haleluya. Leo nataka unielewe. Biblia inasema una deni wewe ni ulipe. Hiyo si hiari. Si? Hiyo si hiari. Ni deni. Alikupa na umrudishie. Bwana Yesu asifiwe. Unapocheza na unapoambiwa pesa hii, lakini ukichukua utairudisha na 10%. Ni uchukue pesa uitumie na urudishe pesa ya mwenyewe ikiwa na hiyo zaidi ya 10%. Haleluya.
Amen.
Mungu naye alikupa ufanye kazi umalize, ukipata pesa yako umrudishie 10%. Hakuna kuelewana, hakuna kuzungumza, hakuna nini, ni ulipe.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Usipolipa umwizi.
Mhm.
Usipolipa fungu la kumi wewe ni mwizi.
Wezungira.
Kahumanya swino maana unagamanya we mwenye. Ela mama korokoni unabaneya kari mimi. Nakwenda kusakuni zuzu chala upeni churia. Wale takafika wa mfuko na nenda zenia. Weya. Amen.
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 Haya. Isaya anasema haya njoni tusemezane. Ndio kusemezana sasa hapo.
Ndio.
Amen.
Amen.
Wengine wanakasirika nini? Hebu ninyoshe mkono. Naona furaha imepungua. Kwa sababu uliiba. Hata hakuna anayetaka kuwa mwizi hapa. Ni nani anataka kuwa mwizi hapa? Hakuna. Lakini sasa sheria imekufunga, unapatikana wewe ni mwizi.
Simwezi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka tumalize wizi leo. Hata ukienda kotini unaulizwa, uliiba? Niliiba. Kwa nini uliiba? Nilikuwa sina la kufanya, maana nilikuwa sina chakula, ndio nikatoka nikaenda nikachukua na nikashikwa. Oh. Kwa hivyo ukipata chakula huna shida. Ambiwa koti imekusamehe, nenda nyumbani.
Nenyala minazi.
Koti imekusamehe, nenda nyumbani.
Nenyala minazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Nzio.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo umepatikana, lakini koti
Nimekusamehe.
imefuta shida yako ya wizi. Lakini tunaanza mwanzo mpya leo. Haleluya.
Amen.
Tunaanza mwanzo mpya leo.
Mhm.
Ile kazi yako unayoifanya ni ya kibarua, ni ya shambani. Ni ya kibarua, ni ya shambani. Ni kazi unayoifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usilinganishe fungu la kumi na malimbuko. Tumesema malimbuko tumemaliza. Sasa nimerudi ni fungu la kumi.
Mahindi yale umeweka kwa shamba na yamezaa au hayakuzaa, yalizaa kidogo, utoe fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungu la kumi la ile mahindi yako ni kile utakachokipimia, kile kipimo utapima. Haleluya.
Amen.
Kama ulipata magunia 20, yaweke vizuri kabisa mpaka yakifika 20, ujue hapa magunia matatu ni ya Mungu. Fungu la kumi ni magunia mangapi?
Mawili katika 20.
20, mawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufunga magunia mawili uyalete kanisani, fungu la 10.
Fungu la 10.
Nazi.
Huna deni na Mungu.
Nazi.
Hata nataka mvua ifike akumwagie tena ili ulete kanisani ingine. Haleluya.
Amen.
Haya yenyewe
Ukiwa hukutoa mahindi yako fungu la kumi, tahadhari.
Nazi.
Tahadhari ambayo imetukia mpaka wengine wanaijua na watajua. Tahadhari, kama hutoi fungu la kumi, vitu vyako vya ghala vinaingiliwa na wadudu. Mwenye namba chere na matsere toshinda fugularo gunia vivi ni keshe ketwa tsere matsere. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kali uongoza kura kanisani ungeipata ino hasara.
Ungepatire.
Ha? Kali uongoza kura kanisani ungepata ino hasara.
Ungepatire. Hata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ni uzuri wa kutoa fungu la kumi kwa nafaka zako.
Ira minazi.
Hili neno nafaka huwa linakuwa gumu kwa watu wengine, lakini ni kila mazao yako katika shamba lako ndio nafaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ulicho nacho ndani ya shamba lako, toa fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vimebarikiwa ni vingi. Mimi napanda mafa, natoa magunia ya mafa nikiuza. Yale magunia ya mafa ninayouza, ile pesa, toa fungu
Fungu la 10.
la kumi, ndio Mungu azidi kubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe kama unatoa vitu vyako unauza na hutoe fungu la kumi, azijirwanie figago siku mwenga mulungu ndakwendere zikulaza here zikuenda zebe kuko mmbani kasifika sena huku saza kare yo siku mwenga hata wele si shida bule wele nakwika kanda ile atibasengezeka zinji na uchifika ukaone.
Nazi. Niunde
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu imekuja vitu vyako hupeani fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi za kuajiriwa, uliajiriwa, unapata pesa yako mwisho wa mwezi. Mungu anajua ya kwamba mwisho wa mwezi utapeana fungu la kumi wewe. Lakini mwezi wa kwanza hutoa fungu la kumi, mwezi wa pili hujatoa fungu la kumi, mwezi wa tatu hujatoa fungu la kumi. Matatizo yanakuzidi yanakuzidi, toka ulikuwa una madeni madogo madogo, sasa umekuwa na madeni makubwa makubwa.
Zira.
Haleluya. Unapofikiria hufikirii Mungu, unafikiria madeni. Ile pesa unayoipata haikutoshi, inatosha madeni. Haleluya.
Amen.
Utaishi na madeni. Na ukitaka kukilia madeni yako, toa fungu la kumi ya mshahara wako. Ukiupata usianze kazi zingine, toa mshahara wako fungu la kumi kwanza, alafu uendelee kulipa madeni, utayamaliza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utayamaliza na utatengeneza mambo mengine makubwa, na mshahara wako ni kidogo.
Mm-hmm. Mm.
Lakini wakati unasema mshahara wangu ni kidogo na unaubania, unayemfichia ndiye aliyekupa, unayemnyima ndiye aliyekupa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kufanya fungu la kumi ni umepata kazi, na hiyo kazi uliopewa na mtumishi wa Mungu ukaipata. Sasa unamnyima Mungu, unamfichia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tukikuombea hapo, ukitoka hapo ukienda huko unapata kazi. Ni nani alikuja akakuuliza unapata pesa ngapi? Ni nani alikuja akakuuliza unalipwa pesa ngapi? Wewe na Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Yeye alikupa na anajua. Kwa hivyo anatazamia fungu la kumi kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfuko wa tundu ule ambao hujui ni shida. Upokee mshahara huo mwezi, mmekuwa wazima ndani ya nyumba, lakini saa ile tu kesho au kesho kutwa ndio salary inatoka. Mtoto anakuwa mgonjwa, mama anakuwa mgonjwa, umebaki wewe peke yako ndani ya nyumba, kile unalofanya halionekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitoka kule ukija, hiyo pesa ikitoka huo mshahara vilizidi sana mpaka mtoto akaenda akalazwa, 15,000 zimeenda hospitali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ulikuwa hautoshi, lakini sasa utatosha kweli?
Hata ndio
Umeuchukua na umeweka kwa tundu, umeenda huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umechukua mshahara umeweka kwa mfuko, ukijua pesa ziko hapa, kumbe hamna kitu, zimeenda.
Hamna kitu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna mambo mengine yanayofanana na hayo ambayo huwa yanaharibu.